Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, this video is a special dedication for Team Strong. Unaona? Hii video nimeamua kuifanya kwa ajili ya wanagulf, especially ladies. Ladies, natengeneza hii video kwa sababu ya kuna mmoja wenyu mwanadada ambaye ni ex-Gulf ameni reach out akaniambia, Jackson, tafadhali nataka uweze kuongelelea hii story kwa sababu mimi nimechoka. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi Qatar, amefanya kazi Qatar, ladies and gentlemen, na alipotoka Kenya aliacha boyfriend wake Kenya, boyfriend ambaye alikuwa anaishi Kisumu, na huyu jamaa alikuwa anaitwa Yusuf Juma. Ni jamaa ambaye anajulikana sana, ni player, huyu jamaa ni player, ni player both side, ni player wa mpira na ni pia vile vile ni player, ni kitombi. Oh my God, huyu jamaa ni kitombi. Na huyu madam aliweza kuniambia nini kuhusu huyu Yusuf? Huyu jamaa mwenye anaitwa Yusuf Juma, ladies and gentlemen, huyu dem alikujanga Gulf akafanya kazi, akafanya kazi, na huyu jamaa wakati huo alikuwa sasa ndio anacheza huko Kisumu, alikuwa anacheza nini, anatoka kwa hii klabu anaenda kwa hii nini nini. Lakini sasa huyu jamaa ilifikanga mahali manzee, kwa sababu ya ufadhili wa klabu. Najua vilabu nyingi Kenya za mpira huwa zinafungwa kwa sababu ya kukosa sponsors, unaona? So huyu jamaa amekuwa akienda huku anaenda huku anaenda huku anaenda huku mpaka ikafika mahali maisha ikamlemea. Madamu wakati alikuwa Gulf alikuwa anatumia huyu jamaa do, alikuwa anamweka vizuri, alikuwa anamsupport kwa sababu hao watu kwa hizi vilabu ndogo ndogo hawananga do. Dream ya hao ma footballers inakuanga ni wacheze, waone kama siku moja watakuja kununuliwa ng'ambo, wakuwe kama wakina Eto'o, unaona, wakuwe kama hao ma footballers wakubwa wenye mnajua, unaona. Lakini sasa huyu jamaa kwa sababu unajua watu wa mpira wanakuanga fiti, wanakuanga flexible nini nini, mademu wanawapenda kwa sababu ya nini? Hao watu wakipata job, wakienda kukula dem, uanga hawajikokoti kwa mlima, huwa wanapanda vizuri, hawahemangi, hawahemangi. Na mademu wakati wanapatana na majamaa, wacha niwaambie, hawa majamaa hawachoki, hawachoki, mademu wanapenda. Sasa huyu dem anasema wakati alirudi Kenya na ile pesa alikuwa nayo, alibadilishia huyu jamaa life, alimnunulia mavazi, alimweka vizuri. Jamaa akaanza kunokiwa na jamaa naye, unajua akivaa mzuri akitokezea hivi, unajua watu wanakuanga fit kabisa, wanakuanga na muscles nini, wanakuanga poa sana. Wanakuanga poa. Sasa madem nini, alafu najua kikati ya dem hasa huyu jamaa siku hizi inasemekana amevamia social media, TikTok, wapi, Facebook, Instagram, anakatia mademu wote wenye wanakaa wako na pesa. Huyu jamaa ako na tabia ya kijowijowi namna hii, ako na kijowijowi, tabia yake ni ya kijowijowi. Sasa huyu jamaa amekuwa akitapeli wanawake pesa. Aliacha bibi nyumbani, sasa wako na watoto wawili. Jamaa alikuja Nairobi akaambia mama ni aje, let me go Nairobi niende nikatafute job. Unaona? Sasa mama anajuanga huyu jamaa ako job. Huyu jamaa yuko job, huyu jamaa ni jobless corner. Huyu jamaa kazi yake ni kutafuta wanawake wako na do, anawanoki nini nini, anaanza kuwa sex chat usiku nini nini. Anaanza kuwatumia picha wakati akicheza nini, anawaambia venye yeye ni mchezaji, venye sijui mambo zake haziko poa nini nini, hivyo hivyo. Unajua wanawake tu kawaida, si unajua na hii dry spell ya Nairobi, wanawake wanaingia box. Wakishaingia box, ladies and gentlemen, jamaa anaambia tu dem ni aje, naweza kam hivyo nini nini, hata nijue kwako nini. Dem unajua wakisha fall in love wanakuanga wajinga. Demu anasema ni sawa, haina mambo, you can come. Demu anatafuta kuku, anatafuta nyama, anakuja nini nini, jamaa anakuja pale mahaba nini, jamaa mwili iko sawa, ukimguza mwili ni moto vizuri, ana mafuta jamaa, yani hey, misuli. Jamaa anaenda ana smash dem. Akisha smash huyo dem, dem ana fall in love.
Jamaa anakaa kwa huyo demu, anakaa kwa huyo demu, anakaa kwa huyo demu, anakaa kwa huyo demu, akimporanga pesa zake nini nini, akimkulianga, akimkulianga, akimkulianga. Wakati siku moja demu ataenda, jamaa anamfagia. Sasa jamaa anaibia wanawake, anapora wanawake mali zao. Ile siku demu anakuja nakuta jamaa amebeba vitu kwa nyumba, vitu za muhimu, kama ni laptop, kama ni nini. Jamaa ni mwizi. Tena akishahama tena anaenda tena anatorokea mahali pengine. Hivi hii ndio maisha huyu jamaa anaishi. Na hao wanawake sijui anawapeanga aje namba ya bibi yake huko ushago. Sasa hao wanawake wanashinda wakipigia bibi yake simu, bibi yake amechoka. Ananiambia, "Jackson, tafadhali nimechoka, ambia Wakenya uweke picha huyu jamaa waweze kumjua, ndio mtu mwingine asikuje kuniambia ati oh sijui nini ama nini." Kama mwewe mwanamke unasikia una watch hii video, tafadhali na umeona picha huyu jamaa na huyu jamaa kwa inbox yako, tafadhali run. Run, Murife, run, run for your life. Huyu jamaa anakutafuta na anakutafuta sababu ya pesa yako. Huyu jamaa hakuna mapenzi anapea mtu. Saa hii inasemekana saa hii ametorokea Mombasa baada ya kupora mwanamke pesa zake na vitu zake kwa nyumba. Saa hii inasemekana tena amefugwa tena na mwanamke mwingine Mombasa. Ladies, naelewa mapenzi siku hizi haipatikani, lakini my friend, my friend, hii mambo ya kufuga wanaume, mnafuga wanaume kwa nyumba. Mwanaume ukishamfuga kwa nyumba, mwanaume anafaa kutulia. Mwanamke, mwanaume mzuri utajua, mwanaume mzuri utajua. Kuna wanaume huku nje wanafugika na they are good, lakini wanaume wengi huku nje, wacha nikwambie, wanaume wanatumia wanawake kama kitega uchumi, na wanawake wengi wa Gulf mmekuwa victim. Mmekuwa victim, wanaume kwa wanawake wote mmekuwa victim. Unakuja unafanya kazi Gulf miaka yako yote, ukienda Kenya ukidhani unaenda kutulia, unafika huko maisha yako inaharibika, mpaka una regret nilikuwa naenda kufanya nini Gulf. Wanaume siku hizi wameinvade hizi mitandao, wameinvade TikTok, wameinvade Facebook, wameinvade kila mahali. Wanaume wanakuja wakiwa wamejipuliza vitu kwa mapua, wananusia nusia, wanaangalia wasichana wanafanya kazi Gulf, wanaangalia wasichana wanafanya kazi abroad, alafu anaanza kukupigia picha, anaanza kukupigia video call nini, akiwa bila t-shirt. Eh? Mwanaume anaenda anaweka ma ring light kama tatu, mnaongea na yeye, ukiangalia mwanaume anakaa chocolate, anakaa tu chakula, unajua basi nimeangukia. Kumbe wewe ndio umeangukia, kumbe wewe ndio umeangukiwa. Oh my God, ladies, I am talking to you. Huyu mwanaume, let me tell you, bibi yake amechoka, bibi amechoka. Saa hii bibi hana pesa, watoto ndio wao nyumbani, shida na venye uchumi saa hii iko juu, jamaa hapatikani, jamaa atumi pesa, afanyi chochote, jamaa ako tu. Oh, huyu jamaa amesema tafadhali, huyu madamu amesema, "Jackson, please, please reach out to Kenyans tafadhali, yeah, at least waweze kuchanuka, kwa sababu wanawake sasa hata shida." Mimi nimeongea hii TikTok, nimeongea kila mahali, hadi YouTube, wapi, kila mahali nimeongea nikijaribu kuambia wanawake wa change. Mwanamke akiwa in love anakuanga blind. Mwanamke akiwa in love anakuanga blind, ladies and gentlemen, ambilikangi, ambilikangi, believe you me, ambilikangi. Hakuna kitu naweza mwambia. A woman who is in love or a man who is in love, oh, huwezi mwambia kitu, huwezi, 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 hauwezi. Kwa hivyo mimi sina ubaya, ladies and gentlemen, ni hayo tu kwa sasa. Mimi nilikuwa nataka tu kuambia guys, mkuwe careful tafadhali, be careful. Huku nje si kuzuri. Wanaume, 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 hey, wanaume sahii wamesota, wanaume sahii wamesota. Sahii anajua akikwambia atakuoa utaingia box. Na nyinyi Team Gulf mnajuanga mkienda Kenya mnataka kuolewa. They know what you want, so they are giving you or they are telling you what you want to hear. So guys, mkuwe tu careful. Hiyo tu ndio naweza waambia. Naelewa, naelewa, naelewa mnahitaji watu, na kuna watu sahii wanasema haezi imagine anaenda Kenya kukaa mwezi moja bila kukuliwa. Na I know, I understand. Hii yote najua, lakini tafadhali kuliwa na mtu ambaye ana worth. Siende tena kuliwa na mtu ati oh, kwa sababu ya umeswear lazima ukuliwe, ukute tena unapewa ugonjwa. Maugonjwa zimejaa huko Kenya. Saa hii wanawake wenye wako na ugonjwa saa hii ndio wanafuga wanawake, wanaume, wanafuga wanaume kwa manyumba. Wanawake wengi saa hii wenye wako na magonjwa ndio wanafuga wanaume. Hawaogopi, wanakukatia tu life life. So guys, mchunge sana, mchunge.
Mwanaume wa mitandao hapana. Jaribuni sana kuangalia mwanaume kama ni wa mtandao, mjueni ni zile maneno ambazo mnafaa kuambiwa. Msitake kuambiwa chenye mnataka kuambiwa. Nyinyi wenyewe ndio mnafaa kujua mwanaume ni nini anafaa kukuambia ndio ujue ni wa ukweli. Lakini mambo na kutuma pesa, woi, mambo na kutuma pesa. Hiyo hapo nayo hapana. Mwanaume ni heri hata ikiwezekana hata umpeleke mahali umwambie ni aje, acha ni leo nikubaie nyama, enda mahali uitishe nyama unitumie till nilipe. Hapo sawa. Lakini huyu akukwambia sijui amefungiwa nyumba, sijui nini, mshahara wake imechelewa, sijui nini, na wewe unatuma tu ati sijui amevunjika mguu, sijui amefanya nini, na wewe unatuma tu. Oi, my dear, haujipendi, haujipendi. Mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Please, hii message ni yenyu nyinyi wana Gulf. Please share, like, comment and subscribe to this YouTube channel. Thank you guys, nawapenda sana. Jackson hapa. Mwah.